Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kukumbushana katika vikao vyetu vya Ramadhani na leo tupo katika kosa la 27. Kosa la 27 ni kosa lipi? Ni kosa ambalo linatendwa na Waislamu wengi wanapokuwa wanasali, ima wanasali tarawih, ima wanasali sala za kawaida. Wakati wowote mtu anapokuwa yuko anasali, inafika wakati wa kuomba dua, wamuona mtu anainua mikono yake kwa kuitikia dua, na baada ya dua anafuta uso wake. Kitendo hiki cha kufuta uso baada ya dua au baada ya sala ni kitendo ambacho hakijathibiti kwa hadithi iliyokuwa sahihi. Kimekuja kwenye hadithi lakini si sahihi, hadithi ni dhaifu. Unakutana watu wanastadili na hadithi ambayo ni ya Umar bin Khattab akisema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha madda yadayhi fi duai lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajha, rawahu Tirmidhi, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekuwa alikuwa akiinua mikono yake wakati wa kuomba dua. Ile mikono amekuwa hairejeshi chini hadi afute uso wake kwa ile mikono, bimaana achukue mikono ile afute uso wake. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi, lakini hadithi sio sahihi, ni dhaifu kwa sababu ya mtu anaitwa Hamad ibn Isa al-Juhani. Na hii hadithi imekuja kwenye njia tofauti tofauti, lakini imekuja pia kwenye riwaya ya Imam Abu Daud na Ibn Majah, lakini zote hizi hazijathibiti, zote ni dhaifu. Kwa hiyo masala ya kupakusa uso baada ya kuomba dua haijathibiti. Kwa hiyo inabidi watu kuwa makini sana na jambo kama hili. Anasema Imamu al-Baihaqi rahmatullahi alayhi, fa amma mashu al-yadaini bilwajhi inda al-faraghi min ad-du'a, ama kufuta uso kwa mikono miwili wakati wa kumaliza dua, falastu ahfadhuhu an ahadin min as-salafi fi du'a al-qunut, sijalihifadhi hilo au silifahamu hilo kutoka kwa yoyote kwa wema waliotangulia kwamba wamekuwa wakifanya hivyo kwenye dua ya kunuti. Wayuktasaru ala ma fa'alahu as-salafu radiyallahu anhum min raf'i al-yadaini duna mashihima bilwajhi fi as-salah, bali hutosheka, bali watu watosheke na yale ambayo wema waliotutangulia wamekuwa wakiyafanya kunako ibada zao. Wamekuwa tu wakiinua mikono wakati wa kuomba dua, wanaomba dua wameinua mikono, kisha wanafuta kisha hawafuti uso wao kwa mikono. Wakimaliza wao wanaishusha mikono yao tu bila kufuta uso wao. Kwa hiyo kufuta uso kwa mikono baada ya dua au baada ya sala kama wanavyofanya watu baadhi, wale kwamba hayo ni katika mambo yako kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha billahi tawfiq.